Kamati zinazosimamia miradi inayotekelezwa kwa fedha za mkopo kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF katika kata tano za wilaya ya Babati zimelazimika kusitisha mikataba na mafundi waliopewa utekelezaji wa miradi hiyo hususan ya madarasa. Hatua hiyo inatokana na mafundi kudaiwa kushindwa kuendana na kasi iliyotarajiwa, ambapo miradi yote kwenye kata 33 inatajwa kukamilika Desemba 13. Mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange akiwa kwenye kata ya Dabil ameonyesha kukerwa na kasi ya ujenzi wa miradi ya vyumba vya madarasa na kutoa onyo.
Haya bwana. Kwa hiyo hapa
Tutamaliza.
Mwaka gani? Wakati wa uchaguzi 25 25 au?
Mapema sana.
Kuna kata kichefuchefu. Tuweze kuwa tunavumilia hiyo kitu bwana. Sawa?
Sawa.
Mimi nimekubali kwamba sijui kuna jiwe, sijui kuna suti chini. Mmesogeza nyuma, poleni kwa yaliyowakuta. Darasa hili liishe kwa wakati. Sawa ndugu yangu? Nikirudi hapa siku nyingine nikakuta Kiswahili kinaendelea, na kwa sababu hapa ni kata iliyojaa maneno. Mnielewa eh? Kwenye shughuli za maendeleo mimi sina mchezo.
Sababu za kuchelewa hapa, la kwanza ni fundi. Fundi tulitangaza tenda, baada ya kutangaza basi akawa amechelewesha kazi. Fundi wa kwanza aliyeshinda hiyo zabuni, lakini baadaye tukavunja ule mkataba, tukavunja, tumemweka fundi mwingine tarehe 18.
Hayo yamebainika kupitia ziara ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia General Balozi Wilbert Ibuge aliyoifanya katika manispaa ya Songea kufuatilia utekelezaji wa ujenzi wa miradi ya madarasa yanayotokana na fedha za Uviko, ambapo manispaa ya Songea imepatiwa zaidi ya bilioni 275 elfu kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali, ambapo milioni 520 zimetengwa kwa ajili ya elimu sekondari.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna changamoto kubwa ya saruji. Licha ya kupanda kwa bei, tulianza 14,500 mpaka sasa ni 17,000, lakini tuna changamoto ya ile saruji ambayo TAMISEMI walitolea maelekezo 42.5R haipatikani madukani, haipo kabisa.
Tunashauri basi tutumie hiyo 42.5N ili kuto kuchelewesha ujenzi au kununua kwa gharama kubwa, alafu baadaye fedha ambazo tunazo zisitosheleze mradi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Ruvuma amewaomba wafanyabiashara kutanguliza uzalendo na kuacha tamaa. Wakati huo wakala wa Dangote hapa mkoani Ruvuma akisema bei haijapandishwa.
32.5R bei yake ni 13,500 na 42R ni 14,080, ambapo hapo anasafirisha Dangote. Lakini kama atakuwa tunasafirisha sisi wenyewe, ina maana bei itapanda kidogo kutokana na gharama za usafiri.
Tuache kuwa na tamaa. Ni vizuri sana wafanyabiashara wa hardware wazingatie pia uzalendo.
Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zimeelezwa kuwepo kwenye miradi hii ya Uviko 19 ambayo inatekelezwa katika manispaa hii ya Songea, wanasema kufikia tarehe 10 mwezi wa 12 miradi hii itakuwa imekamilika kwa asilimia 100. Toka hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam News.